Siku ya tarehe 10. Yaani ukiingia Benjamin Mkapa ni burudani, mpaka unatoka ni burudani. Kwa hiyo mwana Kibamba huna sababu ya kubaki nyumbani siku hiyo na mwenyekiti na kuagiza. Tawini kwenu kuna TV vizuri. Na nafahamu matawi mengi ya Simba yana TV. Siku ya mechi ama siku ya shughuli kama hizi wanaangalia TV kwenye matawi yao. Natoa agizo, matawi yote ya Simba siku ya tarehe 10 ni marufuku kuwasha TV ya tawini. Watu wote waje Benjamin Mkapa.
Zima TV tukutane Lupaso.
Matawi yote ya Simba, narudia kwa msisitizo, siku ya tarehe 10 ni marufuku kuwasha TV ya tawini. Wanachama na mashabiki wote wa Simba waje Benjamin Mkapa. Shughuli pekee ambalo tawi litafanya siku ya tarehe 10 ni wanasimba kukutana tawini asubuhi, kuingia kwenye magari yao na kuja Benjamin Mkapa. TV mtawasha kesho yake kuangalia marudio ya Simba Day. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wana Kibamba, nimefurahi sana, mmetimiza azma yenu ya kuwa na tawi. Imekuwa ni mchakato wa muda mrefu, lakini leo tumetimiza ndoto ya wanakibamba ya kuwa na tawi letu. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, katibu wa wilaya, niruhusu nimkaribishe mkurugenzi wa matawi, mashabiki na wanachama, Hamisi Kisiwa, ambaye ndiyo mgeni rasmi wetu wa siku ya leo, aje na yeye atupe dondoza hapa na pale kuhusiana na Simba na Simba Day yetu pamoja na miongozo mbalimbali kwa tawi hili la Kibamba na matawi yote ya Simba Sports Club kwa sababu yako chini yake. Karibu mzee Kisiwa.
Simba, tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa katika hili tamasha letu leo. Wengi wetu, naamini wengi wetu walipenda tungelikuwa pamoja, lakini kwa uwezo wake Allah imeshindikana, na hiyo ni uwezo wake, sisi hatuwezi kuforce. Lakini lingine kubwa zaidi ni wapongeze kwa leo wale ambao wamebahatika, maanake hii pia ni bahati kupata kadi za Simba. Muda mchache ujao tutawapa kadi, na tunaweza tusiwape, lakini wanazo kadi. Wao wametekeleza ile azma yetu ya kwamba hatuhitaji ushabiki bila ya kadi, hatuhitaji ushabiki bila ya kadi. Uwe na kadi ndio uwe shabiki halisi, sio unashabikia tu ukiambiwa toa kinumla huna, nunua kadi. Kadi mbona bei rahisi ya ushabiki? Kuwepo kwa kadi ni utekelezaji wa kikanuni za Simba Sports Club. Ukiwa wanachama uwe nani uwe nani, lazima uwe na kadi. Kwa hiyo waliokuwa na kadi hizi wametekeleza ile azma itakiwayo. Mimi niendelee kuwapongeza sana sana, kwa sababu minus kadi thamani kidogo inakuwa inashuka. Lakini pia niwapongeze wote mliokuwepo hapa, kwa sababu mliokuwepo hapa ninaamini ni wana Simba, kwamba leo tuko hapa tunasherehesha au tunapiga debe, whatever the case, kwenye shughuli nzima ya Simba Day. Tamasha la Simba Day ni tamasha ambalo limezinduliwa miaka zaidi ya 15 iliyopita. Tamasha ambayo unaweza ukasema hata Afrika sisi ndio tunaongoza katika ubora. Unaweza wewe ukawa umefanya ile tamasha, lakini katika ubora gani? Simba ni katika bora zaidi. Tumefanya mambo mengi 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 katika Simba Day. Na niwaambie tu kwamba mwakani natamani mtukaribishe tena hapa kwenye tamasha kama hili, lakini kwa kofia gani? Kwamba Simba inatimiza miaka 90, 90. Mwakani Simba tutakuwa na miaka 90. Sasa jitizame wewe ulivyo, ina maana Kwa hapa tuliopo, ina maana inawezekana wengi hatujazaliwa au karibuni wote hatujazaliwa. Simba itakuwa na miaka 90 tutakapofika mwakani. Natamani tusherehekee plus hiyo Simba Day, basi tusherehekee pia miaka 90 ya Simba Sports Club. Ndugu zangu, hii imekwisha zungumzwa. Hatukubali migogoro nje ya klabuni kwetu. Kwa maana hapa ni tawini, hatukubali migogoro tuzungumze nje ya tawi. Tunakaribisha migogoro au hoja yoyote tuzungumze ndani ya tawi. Kukimbilia katika mitandao hakutusaidii kitu. Tunakimbilia kwenye mitandao, mtu labda anataka ajulikane, lakini kama kweli we ni mwana Simba na unahitaji kuirekebisha Simba yako iende kisawasawa, ambayo inakupa furaha, basi rudi tena kwenye tawi. Na sisi kama ofisi tunapokea malalamiko, maoni yote kutoka katika tawi. Kwa hiyo mimi niwashauri msigombane Simba, msigombane nje ya tawi. Gombaneni mkiwa ndani ya tawi, mwisho wa siku mtapata suluhisho. La mwisho, lakini sio kwa uzito, niwaombe sasa kwa kupitia tawi lenu, jipangeni kwenye ligi. Jipangeni kwenye ligi. Kila mmoja wenu ana mchango kwenye ligi. Kila mmoja wenu. Unaweza ukasema mimi na nini? Fabio si yupo atafundisha. Hapana, wewe utashangilia, yule atatoa wazo, huyu atafanya hiki. Mwisho wa siku tukishirikiana wote, basi tutatengeneza timu inayotakiwa. Kwa maana hapa tunahitaji ushirikiano wenu katika ligi inayokuja. Naomba tena niwatakie kila laheri, niwapongeze wale wote watakaopata kadi leo, na niwatakie maisha mema katika Simba. Simba, nawashukuru sana.
Nguvu moja.